Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata nafasi tena siku ya leo kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Tunapoelekea mwisho wa mwaka kuingia mwaka 2023, tunaposherehekea siku ya Christmas, ndipo neno ambalo ningependa kukushirikisha ili tuweze kujua sababu ya Yesu kuja duniani ilikuwa ni nini. Tumfahamu huyu Yesu ni nani na sababu ya kuja kwake ilikuwa ni ipi, ili tuone ya kwamba kuna sababu za kusherehekea sikukuu ya Christmas, kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake Bwana Yesu Kristo katika dunia hii. Kwa hiyo ninaomba nikushirikishe tuweze kujua huyu Yesu ni nani na ni nini sababu ya kuzaliwa kwake kwetu. Kwa kuanza, Biblia imeanza kumweleza Yesu kwenye kitabu cha Mwanzo, na ilianza kueleza habari za Yesu baada tu ya anguko la mwanadamu, baada ya baba yetu Adamu aliyekuwa baba wa wote wenye mwili. Maana asili yetu ya miili hii ya udongo ilitoka kwa Adamu. Mungu alipomtengeneza huyu mtu kutoka kwenye udongo wa nchi, akatia pumzi ya uhai ndani ya Adamu. Alimpa maagizo akimwambia, matunda ya miti yote ya bustani waweza kula, lakini ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Siku utakapokula hakika utakufa. Hayo ndio maagizo ambayo Mungu alimpa Adamu. Lakini Adamu baada ya kukaa na mke wake, mke wake akadanganywa na Shetani. Shetani akamjia kwa mbinu, akamwambia ati Mungu amesema msile matunda yote ya bustani. Lakini huyu Eva au Hawa akamjibu Shetani akamwambia, hapana, matunda ya miti yote ya bustani tunaweza kula, lakini ule mti wa ujuzi na mema na mabaya ndio tuliokatazwa kwamba tusile, kwa maana siku tutakapokula Mungu alisema hakika tutakufa. Lakini Shetani akamwambia mwanamke ya kwamba hapana, hamtakufa. Mungu ameona ya kwamba mkila mtafanana naye, kwamba mtaweza kujua mema na mabaya. Wakati mwingine nitakujulisha nini hilo tunda ambalo alikula Adamu na Eva, lakini sio sasa. Baada sasa ya Adamu kufanya hiyo dhambi, ndipo tunaona Mungu kama ambavyo ilikuwa kawaida yake, kila jioni Mungu alikuwa anashuka kwenye bustani ya Eden ambapo alimweka huyu mwanadamu Adamu pamoja na mke wake. Alipokuja akaita Adamu, Adamu, Uko wapi Adamu? Adamu akasema nimejificha kwa sababu nimeona nipo uchi. Mungu akamuuliza Adamu, ni nani aliyekuambia wewe upo uchi? Je, umekula tunda la mti ule ambao nilikukataza kwamba usije ukala matunda yake? Adamu akasema ni mwanamke uliyenipa ndiye aliyeniletea nami nikala. Ndipo Mungu akabadilisha mfumo wa maisha ya mwanadamu, akazidisha uchungu wa mwanamke katika kuzaa. Pili, akafanya kwamba huyu mwanadamu huyu ambaye ni mwanaume, kula kwake, kupata riziki kwake, mpaka atoke jasho ndipo ataweza kupata riziki. Kwa maisha yakabadilika, kukawa hakuna ugumu, hakuna urahisi tena wa maisha. Maisha yakawa ni magumu. Ili upate chochote cha kujikimu, lazima utoke jasho, lazima uumie, lazima uteseke. Kwa hiyo mfumo wote wa maisha ukabadilika. Lakini na mwanamke pia alikuwa anazaa kwa uchungu, ila uchungu ukaongezwa katika kuzaa kwake. Maana Mungu anasema nitakuongezea uchungu katika kuzaa kwako. Kwa hiyo ni maisha yakabadilika. Ndipo Mungu sasa anapoanza kusema habari za Yesu kuja katika ulimwengu huu, kuja kwetu wanadamu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu sasa cha Mwanzo sura ile ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 15. Wakati Mungu anatamka adhabu, anapomwambia Shetani, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15 anasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Naomba nirudie. Mungu anamwambia Shetani, kwa sababu alimdanganya mwanamke, anasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, wewe utamponda kisigino. Tunaona Mungu anatangaza habari ya uzao au mzao wa mwanamke. Mungu anaweka uadui kati ya mwanamke na nyoka, lakini pia kati ya mzao wa mwanamke na wazao wa nyoka. Ni ya kwamba huyu mzao wa mwanamke atamponda nyoka kichwa. Unisikilize. Wakati Yesu anazaliwa, imeandikwa ya kwamba ikaonekana nyota, wale mamajusi wa mashariki ambao walikuwa ni kama wale watabiri nyota, waonaji waliokuwa ni wachawi na waganga, waliona nyota inang'aa. Katika kupeleleza katika vitabu vya Mungu, wakagundua kwenye kitabu cha Hesabu imeandikwa ya kwamba namuona, lakini si sasa, kwamba nyota itatokea. Kwa walipotafuta katika vitabu wakaliona hili neno, ndipo wakajua kwamba aliyezaliwa ni mfalme, lazima atakuwa ni mtu ambaye ni mkuu, kwa sababu ya kule kung'aa kwa ile nyota ambayo waliiona. Kama unakumbuka tayari shetani kwa sababu alijua, kwa sababu walikuwa ni waganga na wachawi pia walitambua hivyo kwamba kuna mtu aliyezaliwa ambaye sio wa kawaida. Shetani akatafuta kumuua huyo mtoto, na ndio uhasama ambao Mungu anasema ataweka kati ya huyo mzao mwanamke na nyoka ambaye ni shetani. Kwa sababu nyoka ukiangalia hapa anapomzungumzia shetani kwamba ni nyoka, ukiangalia sura ya 3 mstari wa 1 anasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Unaona, na huyo nyoka akamwambia mwanamke eti hivi ndivyo alivyosema Mungu. Kwa nyoka anayemzungumzia hapa ukiangalia kwanza anasema hivi, katika hayawani wote, yani katika wanyama wote ambao Mungu aliwaumba, nyoka alikuwa mwerevu, nyoka alikuwa mjanja, nyoka alikuwa na akili sana, nyoka alikuwa na anaweza akakutriki, akakudanganya, akakuingiza mkenge. Kwa hiyo alikuwa ni mjanja mno ambaye anaweza kukupoteza. Kwa hiyo huyu nyoka katika hayawani aliyowaumba Mungu, nyoka ni moja ya hayawani, ni moja ya mnyama ambaye aliumbwa na Mungu. Ndio maana anasema katika hayawani walioumbwa na Mungu, nyoka alikuwa mwerevu. Yaani katika wale wote aliowaumba Mungu, wale wanyama, nyoka alikuwa mjanja mwenye kuweza kuwadanganya watu na kuwapoteza watu. Kwa hii inaonyesha kwanza hapa kwamba nyoka mwenyewe ambaye ni shetani aliumbwa na Mungu. Kama Mungu anavyosema katika hayawani wote ambao Mungu aliwaumba, nyoka alikuwa mjanja, alikuwa na uwezo wa kudanganya mtu akampoteza mtu. Kwa hiyo hapa inatuonyesha shetani aliumbwa na Mungu. Sasa tunaona lile swala la Yesu kutafutwa siku ile ambapo wale mamajusi, wale watabiri wa nyota walipofika Bethlehem kwenye nchi ya Israeli, ambako waliona ile nyota imekwenda kusimama hapo, wale ndugu kabla ya kufika alipozaliwa Yesu, kwa sababu walikuwa ni wageni, walikwenda kwanza kwenye jumba la kifalme. Wakati ule alikuwepo mfalme Herode. Wakasema, tumekuja kumuona mfalme aliyezaliwa, maana tumeiona nyota yake kutokea kule kwetu, tumekuja tumuone. Yule mfalme Herode akashtuka. Aliposhtuka, kwa nini alishtuka? Kwa sababu alijua yeye ndiye mfalme, na sheria ya kifalme ilikuwa ya kwamba unapomaliza muda wako au unapofariki, mtoto wako ndiye anayerithi kuwa mfalme. Sasa alipoona kuna mfalme mwingine ambaye anazaliwa tofauti na yeye, kwa sababu yeye Herode alikuwa kwenye familia ya kifalme, alijua moja kwa moja mtoto wake atakosa ufalme kwa sababu amezaliwa mfalme mwingine. Ndipo unaona hapo, si kwamba ilikuwa ni Herode tu, bali tayari kulikuwa na uhasama, palikuwa na uadui kati ya nyoka ambaye ni shetani pamoja na yule mzao wa mwanamke, yani mzao wa Yesu, mzao wa Mariamu ambaye ni Yesu, kwa sababu Yesu ndiye mzao wa mwanamke. Kwa nini namuita mzao wa mwanamke? Ni kwa sababu Bwana Yesu yeye katika kuzaliwa kwake, mimba iliyotungishwa katika tumbo la Mariamu ilikuwa haijatokana na mbegu ya kiume iliyotoka kwa Yusufu ambaye alikuwa ni baba yake na Yesu, bali yule mwanamke alionekana ana ujauzito akiwa bado hajaweza kukutana kimwili na mume wake. Kwa hiyo ndio maana anaitwa mzao wa mwanamke. Ndio maana hata katika Torati namuita Isa bin Mariam, kwa sababu siku zote mtoto achukui ubini wa mama yake, anachukua ubini wa baba yake. Lakini kwa nini anaitwa Isa bin Mariam? Ni kwa sababu huyu mtoto hakutokana na mbegu ya mwanaume, bali alizaliwa moja kwa moja kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndipo mfalme Herode sasa Akaona huyu anataka kuja kupindua kwamba mimi na mtoto wangu tutakosa ufalme. Akatafuta kumuua sasa. Lakini kumbe hakuwa ni yeye. Shetani ndiye aliyekuwa anatafuta kumuua nani? Yesu. Kwa sababu Yesu alizaliwa kama mfalme, ndiye aliyepewa kuutawala ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Ndio maana Mungu alimweka kuwa mfalme. Kama nilivyosema, tutajua Yesu alikuja kufanya nini. Kwa hiyo cha kwanza, Yesu alikuja kutawala. Alikuja ili arudishe umiliki na utawala wa vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia huo uhasama na hiyo vita, kitabu cha Ufunuo kinatufafanulia namna ambavyo Yesu alivyokuwa amewindwa. Maana wakati ule yule mfalme alipoona, kwa sababu wale mamajusi aliwaagiza akiwaambia, mtakapoenda kumwona huyo mtoto na kumkuta, mje mnipe taarifa. Sasa wale mamajusi wakaonywa na malaika wa Mungu kwamba msirudi tena kwa Herode, kwa sababu atataka kumuua mtoto. Kwa hiyo Herode alipoona ya kwamba wale watabiri wa nyota hawajarudi, ikabidi atoe agizo ya kwamba wakatafute mtoto yoyote ambaye ana umri, kwa akiangalia kwamba kwa kipindi kile ambacho wale watu walikuja wakaondoka, akapiga hesabu akaona au huyo mtoto atakuwa mpaka sasa ana umri wa miaka kadhaa. Kwa hiyo akatoa amri kwamba wakaue watoto wote walio chini ya miaka 5, akijua hakika atakuwemo Yesu humo katikati yao. Kwa hiyo lakini Mungu akamtuma malaika aliyemtokea Yusufu na Mariamu, akawaambia wamuondoe mtoto waende nchi ya Misri, kwa sababu Herode anatafuta kumuua mtoto. Na walipoondoka tu, yule mfalme Herode alituma kikosi chake cha askari wake, wakaua watoto wote wa kiume ambao walikuwa na miaka chini ya miaka 5, akijua katikati ya hao watoto lazima atamuua na Yesu. Lakini Mungu akamtoa Yesu pale Bethlehemu ya Yuda akampeleka Misri. Kwa hiyo tunaona mama wa mtoto pamoja na mtoto akapona. Na Biblia kwenye kitabu cha nabii Yeremia inasema kabisa, sauti ilisikika nchini Rama, Raheli akiwalilia watoto wake, asitake kutulizwa kwa maana hawapo. Kwa hiyo ilionyesha kabisa kwamba itatokea msiba ambapo mwanamke yule wa Israeli atalia kwa sababu ya kufiwa na watoto wake. Na ndio ulikuwa wakati ambao Herode alikuwa anaua watoto wote wa kiume. Na sio hivyo tu, ni kwa sababu shetani tayari alikuwa na uhasama na huyu mzao mwanamke, kwa sababu Mungu aliweka huyu mzao mwanamke kuja kumponda kichwa shetani. Kwa hiyo shetani akawa anamuwahi mapema ili Yesu asije akakuwa mwisho wa siku akamponda kichwa akamwangamiza. Kwa hiyo shetani akatafuta kumkatilia Yesu mapema, kumuua mapema Yesu, lakini hakuweza. Na Biblia inatuonyesha kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana swala hilo ya hiyo vita na huko kutafuta kumuua Yesu linatuonyesha kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ukisoma ile sura ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 nikianzia mstari wa kwanza, nitasoma kwa kurukaruka. Anasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, Ili azaapo amle mtoto wake. Maana yake akishazaa tu, yule mtoto akishazaliwa, shetani apate kumla. Ndicho shetani alichokifanya. Alipozaliwa Yesu tu, aliwinda kumuua, akaenda kuua watoto wote wa kiume waliokuwa na miaka chini ya miaka 5, ili akijua kwamba katikati yao atampata Yesu. Ukiendelea mbele inaonyesha hivi, mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa hiyo joka alikuwa na malaika zake, lakini Mikaeli pia malaika wa Mungu, malaika mkuu wa vita, alikuwa na malaika zake. Lakini mstari wa 8 anasema nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yaani huyo joka na malaika zake. Je, huyo joka ni nani ambaye alikuwa na malaika wake? Huyo joka alikuwa na malaika zake, akapigana na malaika Mikaeli ambaye ni malaika mkuu, naye alikuwa na malaika zake huko mbinguni. Afu huyo nyoka akadondoshwa kutoka huko mbinguni, wala hakuwa na mji huko mbinguni, akadondoka kuja chini duniani. Huyo joka ni nani? Imesema hivi mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule joka mkubwa, nyoka wa zamani. Kumbe yule joka anaitwa ndio yule nyoka wa zamani. Imeandikwa yule joka, yule joka, yule joka, yule joka, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo Ibilisi huyo Shetani ni nyoka, tena ni joka kubwa, ndilo ambalo lina malaika zake. Anasema nyoka wa zamani. Anaposema nyoka wa zamani anatuonesha nini? Au anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tuliyosoma na mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa kwanza, anasema Mungu ya kwamba katika hayawani wote aliyowaumba Mungu, nyoka alikuwa mwerevu. Kwa hiyo hapa ndiyo zamani, nyoka yule wa zamani. Zamani ndio hapa mwanzoni hapa ambapo anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Kwa hiyo nyoka kwanza, huyu nyoka ni shetani. Kwa hiyo inatuonesha shetani ameumbwa na Mungu. Kwa kuwa shetani ameumbwa na Mungu, basi hana nguvu kumshinda Mungu. Ndiyo maana hata wakati wa ile vita kule mbinguni, alipotaka kuwa mfalme awe mkuu kule mbinguni, kilichomtokea na kilichompata sio Mungu aliyepigana naye, kwa sababu hawakuwa renki moja. Sio Mungu aliyepigana naye kwa sababu hawakufanana uwezo na Mungu. Siye Mungu aliyepigana naye kwa sababu shetani hana nguvu za kufanana na Mungu. Shetani nguvu zake zinafanana na malaika wenzake. Ndio maana waliomdondosha shetani kutoka mbinguni walikuwa ni malaika. Shangilie Mungu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anamwambia shetani kwenye Isaya sura ya 14, ona anavyomwambia Isaya, kitabu cha nabii Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 14, kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 14, neno la Mungu linasemaje? Ona Mungu anavyosema kuhusu shetani. Ona Mungu anavyosema kuhusu shetani. Ona Mungu anavyosema kuhusu shetani. Mungu anasemaje? Anasema hivi, nikianzia mstari wa 4, sura ya 14, anasema tutatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema jinsi alivyokuwa mwenye kuonea, jinsi alivyokoma, jinsi ulivyokoma mji ule wenye jeuri. Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala. Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa asizuie mtu. Dunia yote inastarehe na kutulia, hata kuanzisha kuimba, na misonobari inakufurahia na mielezi ya Lebanon.
Ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini wewe nani? Tukisoma kitabu cha Kiingereza kinasema oh you Lucifer, maana yake malkia, wewe malaika wa sifa, tangu uliposhushwa chini. Ndio pale ambapo 12 kitabu cha Ufunuo kinasema kulitokea vita mbinguni, shetani akadondoshwa chini na malaika zake. Ndio hapo anaposema ya kwamba tokea wakati ulipolazwa chini wewe, hapana mkata miti aliyetujia, kuzimu chini kumetaruka kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huamsha waliokufa kwa ajili yako, na walio wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi. Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa chini yako, na vidudu vimekufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Shetani alitaka kufanana na Mungu, lakini akashushwa mpaka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakwambia shetani hana nguvu mbele za Mungu, kwa sababu aliumbwa na Mungu na yeye anashushwa na malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba niendelee sasa. Ndipo Yesu kama mzao mwanamke anatambulishwa kwetu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kwamba yeye ametambulishwa kwamba ndiye atakayemponda shetani kichwa chake. Na neno la Mungu linatuonyesha kabisa kweli Yesu alimponda shetani kichwa chake, na hii imeonekana kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari wa 14. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 4. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi. Waebrania sura ya 2, kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari wa 14 imeandikwa, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, yaani Yesu naye aliuvaa mwili kama sisi, akawa na damu kama sisi. Aliyekuwa asa hii, naomba nirudie tena. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yaani sisi watoto wa Adamu tumeshiriki damu na mwili, yeye naye Yesu vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, yaani damu na mwili, ili kwa njia ya mauti, Yesu, kwa njia ya kufa kwake, kwa njia ile ya kufa kwa kuuawa kwa ajili ya dhambi, amuharibu. Kiingereza kinasema to crush au to destroy au to break down, kwamba anasema amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Yesu alipata mauti ili amuharibu shetani. Kwa Yesu alipofanikiwa kufa kwa ajili ya dhambi zetu, ndipo alipofanikiwa pia kumponda kichwa shetani. Kwa hiyo shetani hana nguvu tena. Kwa mujibu wa neno la Mungu, anapozungumzia kuharibu ni sawasawa na chupa iliyokanyagwa na lile gari linaloshindilia barabara ikabaki vichembechembe. Ikibaki vichembechembe haiwezi tena kuwa chupa, kwamba hiyo sio chupa tena ambayo unaweza kuweka maji kama ambavyo ilikuwa nzima. Kama ambavyo chupa ile au glass ya kioo unaweza kutunzia na maji, lakini kisha sagika hauwezi kutunzia kitu.
Haifai tena. Ndivyo alivyo shetani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuja ili amponde shetani na alishamponda shetani. Kwa hiyo Bwana Yesu aliletwa duniani kwa makusudi maalum amponde shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana Yesu hakuoneshwa hapo tu, alioneshwa pia kwenye kitabu cha Mwanzo sura 49, na alioneshwa kama mtawala, kwamba watawala wote ambao walitangulia kuwepo duniani, wale ambao waliweza kuitawala dunia nzima, na shetani ambaye aliweza kuitawala dunia nzima akivimiliki vitu vyote akisema ni vya kwake, kama alivyomwambia Bwana Yesu ya kwamba ukianguka ukanisujudia nitakupa vitu hivi vyote kwa sababu ni vya kwangu. Lakini Mungu alimleta Yesu ili Yesu apate kuwa mmiliki wa vitu vyote. Yesu ndiye mfalme ambaye Mungu alimweka avimiliki vitu vyote, ikiwa ni fedha, ikiwa ni dhahabu, ikiwa ni wanyama, ikiwa ni miti, ikiwa ni mito, ikiwa ni mabonde, ikiwa ni utajiri, ikiwa ni vitu vyote vya thamani, Yesu Kristo alipewa kuvitawala. Kitabu cha Mwanzo sura 49 kinazungumza habari za Yesu, inamsemea hapo kwamba atakuja na kuwa mtawala, na wale wengine wote waliotangulia walikuwa tu wanamshikia shikia kabla yeye hajaja. Kwa alivyokuja, mamlaka yote anakabidhiwa yeye, anakuwa mfalme, na alishakuja amekabidhiwa vyote na vyote ni vya kwake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Yesu alitokea kimwili, alitokea kabila ya Yuda. Ona anavyozungumza kuhusu Yuda. Kitabu cha 49 Mwanzo mstari wa 9 anasema hivi: Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha? Mstari wa 10, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Ni nani mwenye milki ambaye mataifa watamtii? Kitabu cha Nabii Isaya sura 11 kinasema ya kwamba litatoka chipukizi katika shina la Yese. Yese alikuwa ni baba yake na Daudi. Ukiendelea mbele, huyu Yese ukirudi nyuma alitokea kwenye kabila ya Yuda. Halafu anasema litatoka chipukizi ambaye mataifa, ndiye ambaye mataifa watamtumaini. Kwa anamzungumzia nani? Yesu. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinasema kwamba yeye aliye chipukizi la Yese, shina la Daudi, anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huyu Yesu ndiye mfalme, ndiye anayetawala, na sio mfalme tu, maana yake ni mfalme pia ni kuhani, anatupatanisha na Mungu. Yesu alikuja kutawala vitu vyote ili aweze kutupa sisi tulio watoto wa Mungu, ili avirudishe vitu viwe mali yetu wanadamu ambavyo shetani alivimiliki, kama anavyomwambia Bwana Yesu, ukiinama ukanisujudia nitakupa vitu hivi vyote, nitakupa miliki yote ya dunia na utajiri wote, kwa kuwa vyote ni vya kwangu. Alisema hivyo. Kuna watu ambao wanajiinamisha kwa shetani ili awape, ndio maana hawezi kukupa bure. Ndio maana unaua watoto, ndio maana unaua mke wako, ndio maana unaua mme wako ili upate mali, kwa sababu shetani hana mali yoyote. Umepoteza muda wako kwa kuingia gharama kubwa hadi ya kuua ndugu zako kwa ajili ya kupata mali, wakati ukimgeukia Yesu atakupa mali. Amezirudisha mali katika mikono yetu wanadamu tuweze kumiliki sisi bila kumuomba shetani. Usimuombe shetani kitu, usiinamishe kwa shetani kumuomba kitu. Mungu aweza kukupa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kitabu cha Zaburi sura ya 8 Kinaonyesha kwamba Yesu amepewa kila kitu. Anasema mwanadamu ni kitu gani hata umwangalie, mwana wa mwanamke, lakini umemweka juu ya vitu vyote. Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 8, Zaburi sura ya 8, kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 8, anasema hivi, mstari wa kwanza: wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote, wewe umeweka utukufu wako mbinguni. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe. Uwakomeshe adui na mjilipiza kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Tunaona ni Yesu aliyekabidhiwa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikabidhiwaje vitu vyote? Imeandikwa sehemu mbili. Mwanzoni wakati anabatizwa aliambiwa, ikasikika sauti kwenye wingu ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Aliambiwa akiwa kwenye mto chini kabisa, ambako tunajua kwenye mto ndiko sehemu ya chini kabisa. Lakini pia wakati ule anakaribia kufa akiwa mlimani na kina Petro na kina Yakobo na Yohana, sauti pia ikasikika kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kwa jinsi hiyo alipewa utukufu na heshima, vitu vyote vilitiishwa chini yake, vimtii yeye. Ndio maana kwa jina la Yesu hata malaika wa Mungu tunapoamuru tukisema kwa jina la Yesu, malaika wa Mungu anatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumeona Yesu alikuja kwa ajili ya nini? Cha kwanza alikuja ili amponde shetani, kwa sababu shetani alikuwa anatuonea sisi. Kwa alikuja amponde ili sisi tusionewe na shetani. Hata sasa kwa watu wa Mungu shetani amepondwa, hawezi kukufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa mujibu wa neno la Mungu. La pili, alikuja ili atawale, arudishe utawala wa vitu vyote, ili vitu viwe chini ya umiliki wa mwanadamu, sio wa shetani tena. Kwa alikuja ili awe mfalme na mtawala. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 kinamzungumzia, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Mfalme wa Amani, Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo alizaliwa kuwa mfalme. Kwa hiyo hata sasa Yesu ni mfalme, anatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Yesu hakutabiriwa tu kwenye kitabu cha Mwanzo, bali hata kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18, Musa mwenyewe anasema kwamba Mungu atawaletea nabii kama mimi, msikilizeni yeye. Pia Yesu alikuja kwetu kama nabii. Kazi yake ni nini? Alikuwa msemaji wa Mungu. Maana nabii ni msemaji wa Mungu, ni kinywa cha Mungu. Yupo kwa ajili ya kutuambia Mungu anasema nini, Mungu anataka tufanye nini? Mungu hapendi nini? Mungu anapenda nini? Mungu anatamani nini kwetu? Kwa hiyo sasa huyu Yesu Kristo mtumishi wa Mungu ambaye ni Musa anamsema kwamba Yesu ni nabii, kwamba Mungu anasema kwamba nitawaletea nabii kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema nitawaletea nabii kama wewe Musa. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 18 mstari wa 18 anasema hivi, Kumbukumbu 18 na mstari wa 18, nikianzia mstari wa 17. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo waamuru. Mungu anamwambia Musa, nitawaletea nabii kama wewe kutoka katika ndugu zao, ambaye atawaambia yote nitakayomwamuru. Kwa hiyo Yesu ni nabii, ni msemaji wa Mungu ambaye alikuja ili atuambie sisi yote ambayo Mungu amemuamuru. Sasa uone wana wa Israeli ambavyo walikaa kwa hamu kubwa, wakitamani, wakisubiri huyo nabii aje ambaye atawaambia nini Mungu amemuamuru awaambie. Baada ya hapa alikuja Yeremia, hakuwa mwenyewe. Alikuja Ezekieli nabii, hakuwa mwenyewe. Alikuja nabii Isaya, hakuwa mwenyewe. Kwa nini hakuwa mwenyewe? Hawa wote walikuwa wanaendelea kutangaza kwamba anakuja, anakuja, anakuja nabii, anakuja nabii. Wote wanaendelea kumtangaza. Samueli aliyekuwa nabii bado naye alimtangaza. Manabii wote waliendelea kusema anakuja, anakuja, anakuja. Danieli mwenyewe alisema anakuja. Hosea mwenyewe alisema anakuja. Manabii wote walisema, mpaka Yohana mwenyewe Mbatizaji aliyekuwa nabii wa mwisho naye alisema ya kwamba yuaja nyuma yangu aliye mkuu kuliko mimi. Kwa manabii wote walikuwa wakiendelea kumtabiri na kumsema kwamba anakuja nabii, anakuja nabii. Kwa hiyo Waisraeli wote walikaa kwa hamu wakisubiri kuja kwake, wakiuliza uliza, je, ameshakuja? Atakuja lini? Walikuwa wanasubiri kwa hamu. Ukitaka ujue kwamba walikuwa na hii taarifa, soma habari za yule mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria yeye aliweza kumuuliza Yesu. Baada ya Yesu kumwambia mambo yake yote, alikwenda mtaani akitangaza kwamba jamani, nimekutana na mtu aliyeniambia mambo yangu, yamkini huyu ni nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haitoshi, alimwambia Bwana Yesu ya kwamba, Yesu alipomwambia hivi, alipomuuliza Yesu, je, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo aliyetuchimbia hichi kisima? Akasema ndiyo. Akasema hivi, kama ungelijua unayeongea naye, ungeliomba maji ya kunywa kwake, wala usingepata kiu kamwe. Lakini wakati huo huo huyu mwanamke akamwambia hivi, tunajua baba zetu walikuwa wanakwenda kusali katika ule mlima kule Yerusalemu. Yesu akasema hivi, saa yaja na sasa ipo ya kwamba wale wamwabuduo Mungu walio halisi watamwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, mbona tuliambiwa ya kwamba Kristo atakuja, aitwaye yule Masihi atakuja, aitwaye Kristo, atakayetujulisha mambo yote.
Yesu akasema huyu unayeongea naye ndiye yule aliyetabiriwa na nani? Na Musa, ambaye aliwaambia na Waisraeli walikuwa na hamu kumsubiria mtu ambaye atawaambia mambo yote. Kwa hiyo jua ya kwamba Yesu Kristo ndiye atakayetuambia na ndiye anayetuambia, ndiye anayeendelea kutuambia mambo yote ambayo Mungu amemwamuru atuambie. Ndio maana kuna mahali akasema tuyajuayo tunawaambia, lakini hamsadiki. Na Yohana akasema ya kwamba aliyetoka mbinguni anayajua yote. Kwa Yesu alitoka mbinguni, ndiye anayejua ya mbinguni, lakini sisi wengine wote ni watu wa duniani, hatuyajui ya mbinguni. Yesu alitoka mbinguni, ndiye anayetujulisha mbinguni. Baba na mama, kaka na dada na watoto, tukitaka tuyajue mambo ya mbinguni, tukitaka tujue Mungu anasema nini, Mungu anapenda nini, njoo kwa Yesu. Yesu atakujulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo habari ya mwanamke Msamaria inapatikana Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 4. Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 4. Mimi nitasoma mistari miwili tu. Wewe utaanzia mstari wa pili, lakini mimi ninasoma mstari wa 25 na wa 26. Neno la Mungu linasemaje? Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 25 na mstari wa 25 na 26. Sura ya 4 ya kitabu cha Yohana mstari wa 25 na mstari ule wa 26. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 25 unasema hivi: yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye Masihi aitwaye Kristo. Manake nini Masihi aitwaye Kristo? Manake yule ambaye Mungu amejichagulia, anampendeza, Mungu anapendezwa naye, Mungu anamkubali, Mungu anamsikiliza. Mungu ndiye amemchagua maalum, ni peke yake ndiye anayependwa kuliko wengine wote, ndiye Yesu. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye alitabiriwa kwenye ile tumesoma Kumbukumbu sura ya 18. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanzia mstari wa 17. Kwa hiyo tunaona huyu mama alikuwa na hii taarifa, naye kama Mwisraeli alikuwa anatamani hii siku, alikuwa anaisubiri hii siku, akakutana nayo. Sisi tupo sasa ndani ya hii siku ambayo Yesu anatujulisha yote. Praise the Lord, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Bwana Yesu pia alikuja kutujulisha mambo ya mbinguni. Ukitaka kuyajua mambo ya mbinguni, ukitaka kuyajua mambo ya Mungu vizuri, njoo kwa Yesu, utayajua vizuri mambo ya Mungu, maana ndiye aliyekuja ili atujulishe mambo ya Mungu. Yupo hai mpaka sasa. Tunapomwamini, roho yake inaingia ndani yetu, inakaa na sisi. Tunapoungana naye Yesu kwa kumwamini Yesu Kristo, tunapoungana naye, hapo tunakuwa roho moja. Imeandikwa, walioungwa na Bwana ni roho moja pamoja naye. Na Bwana ni roho, alipo roho pana uhuru. Mimi na Bwana Yesu tupo roho moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utakayempokea Yesu unakuwa roho moja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa siku ya leo niishie hapo, lakini kama uko tayari kumpokea Yesu Kristo awe Bwana wako na Mwokozi wa maisha yako, basi haujachelewa. Haijalishi umri, haijalishi jinsi, haijalishi kabila, haijalishi dini yako, pokea Yesu Kristo ili uwe na maisha mapya ndani ya Mungu, ili na Mungu afanye makao ndani yako. Maana wote waliompokea, imeandikwa, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unapompokea Yesu Kristo kwa kunisikia nilivyokuambia haya maneno yake tuliyosoma kwenye Biblia, unapoyaamini haya maneno, Basi ukampokea huyu Yesu kwa sala nitakayokuongoza, kama umeyakubali ya maneno na kuyaamini, ndipo Yesu Kristo anaingia ndani yako, roho yake inaingia ndani yako, unafanyika mtoto wa Mungu kuanzia sasa. Nifuatishe haya maneno. Sema, Bwana Yesu, mimi ninakubali, ninakiri kwa kinywa changu, ninaamini kwa moyo wangu ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulikuja duniani, ulitumwa na Mungu ili uziharibu kazi za shetani, ili urudishe mamlaka na utawala kwa wanadamu, ili utuambie yaliyo ya Mungu, ili uchukue dhambi zangu na mimi kwa kuamini nipate msamaha wa dhambi. Mungu Baba, asante kwa kumtuma Yesu Kristo. Na kushukuru, naomba unisamehe mimi dhambi zangu zote nilizozifanya maisha yangu yote, unisamehe, na damu ya Yesu iliyomwagika kwa kupigwa kwake inisafishe. E Mungu Baba na Yesu Kristo Mwana na Roho Mtakatifu, ingia ndani ya roho yangu, fanya makao, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikutumikie siku zote, shetani asinishinde kamwe, kama ambavyo ulimharibu kwa mauti yako. Siku zote niongoze, nikuishie wewe, nikutumikie wewe Mungu, nikupendeze wewe katika Kristo Yesu. Asante Bwana kwa kuniokoa. Basi kuanzia sasa umekuwa mwana wa Mungu na Yesu Kristo anakaa ndani yako. Kwa hiyo kuanzia leo wewe ni mwana wa Mungu na Yesu Kristo ni Mwokozi wako na Bwana wako. Amen. Unaweza ukawa unahudhuria kikundi chochote ambacho kinamwamini Yesu katika kanisa lolote, ukaendelea kujifunza vizuri, lakini pia ukiendelea kusoma Biblia yako, unatafuta Biblia, ukiendelea kusoma habari za Yesu kwenye Agano Jipya, utaendelea kumwona Mungu kwenye maisha yako. Amen.